Anaponaje na wamempiga?
Mama Lili, sikiliza.
This is not fair. As the government leaders, they come here. Why don't you help people instead? They took my brother na wanamkanyaga na miguu. This is not
Vurugu zimetokea katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wakati Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ulipofika katika wilaya hiyo kwa ajili ya kutembelea, kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo ambao wanaishi karibu na chanzo hicho cha maji wamesikika wakisema wameporwa ardhi yao na bonde la Pangani na wanapaswa kuondoka katika eneo hilo. Vurugu hizo zilitokea baada ya wananchi wa kijiji cha Shiri kati ya Mnadani kuleta fujo baada ya kuzuiwa kuonesha mabango yalikuwa yanaonyesha kuondolewa katika maeneo hayo yaliyo karibu na chemchemo ya maji ya Njoro bila kupewa fidia zao.
Kwa jina naitwa Lilian Chami. Nina shamba la urithi wa babu yetu Shirinjoro maili 6. Umeelewa? Sasa iko hivi, mimi nalalamikia uwekwaji wa beacon. Kwanza beacon zimewekwa bila taarifa. Sikuwa na taarifa yote kwamba kuna beacon inawekwa au kuna watu wa bonde la Pangani. Nimekuja kupewa taarifa asubuhi, kupigiwa na mwananchi. Nafika nakuta na miti walishaotesha shambani. Mimi shamba langu pale walikopimia mimi mita 60 wamekula karibu nusu ya shamba. Na ile mita 60 wamepima kwenye dimbwi la maji, sio kwenye chanzo cha maji. Lakini wenyewe watu wa Pangani wanasema ile ni nini? Dimbwi la maji, ni chanzo cha maji. Kwa mimi ninachokiomba, kwa sababu ile shamba tumekuwa pale, tumefuga pale, si ndio hivyo? Ni miaka na miaka. Alafu mbaya zaidi walishapitisha sheria, wakaeka mawe upimaji, wakaonyesha mwisho wa barabara na tukatengeneza barabara ya utawala. Kwa hiyo kulikuwa hakuna communication, huku haturuhusi kuruka na wao hawaruhusi kufanyaje kuruka huku. Sasa tunachokisema, hata kama bonde la Pangani wameamua kwa kufanya hivyo, si ndio hivyo? Je, kulikuwa kuna negotiation ya aina yoyote? Tulikaa tukazungumza hilo jambo? Kulikuwa hakuna mawasiliano. Mimi ninachomuomba Mama Samia alitizame hili jambo kwa macho mawili. Mimi kama mimi, ile eneo alilochukua sina hata pa kuotesha tena mahindi, wala sijui watoto au wajukuu watakula nini. Naomba tu mama aliangalia hili swala kwa jicho la pili, aangalie nini kifanyike. Kama ni kweli wanahamishwa, basi waangalie watu tupate fidia.
Hilo ndo nalomuomba mama.
Latifa Beda walikuja tu wakapima, tulikuwa sisi tulikuwa tujaambiwa, wakaja tu wakapima huko kote huko. Walipopima nikaona wameweka bikoni siku ya Jumapili, walipoweka bikoni siku ya Jumapili, Jumatatu ndo wakaweka bikoni na kuotesha miti. Wakasema tutakuja tutang'oa hili linyumba na jenereta, nyie mnatakiwa muhame.
Wamewapa muda gani?
Siku 90.
Mimi naitwa Ali Mushi. Namweleza kwamba kuna wakina mama, kuna watoto, kuna watu wazima. Hawa waliachiwa haya mashamba kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Wapo ambao wanakwambia sisi tunaambiwa tutaondoka, hatulipwi fidia. Sidhani kama suala la fidia kwenye nchi hii lipo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kuwalipa fidia ni wajibu wa serikali baada ya majadiliano. Na baada ya majadiliano ninasema hivi kwa sababu tunao chemchemu nyingine ya Shiri ambayo ndio ina apply maji mkoa wa Kilimanjaro, Moshi Manispaa na vijiji vinavyoambatana. Hii chemchemu nadhani kwenye mwaka 96 au 2006 ilipofanyiwa maboresho, hawa watu waliokuwa wanaizunguka chemchemu ile walilipwa fidia, ndio wakaweza kuondoka na kuruhusu kuongezeka kwa eneo. Sasa ninahoji, ninaomba wanisaidie watu wa misitu na watu wa Pangani, mnapoweka negotiation na wananchi kwamba mwisho eneo hili kwa kuweka ring road, alafu baadaye mnapokuja kuvuka mara ya pili mnaruka zile ring road mlizoweka, unaenda kuweka beacon upande wa pili bila kumpa taarifa mdau mwenzako, unategemea huo msitu utaendelea kuwepo? Badala ya kujenga mahusiano mazuri kama mama anavyosema, reconciliation imefanyika hapo. Je, ule msingi wa maridhiano upo? Haupo. Ni kwamba wamefanya nini? Wamekuja kwa kutumia, sijui walitumia lugha gani, au sijui kwa sababu tuna mgeni anaitwa mgeni Mwenge. Mwenge unakuja, ni kweli unakuja kukitambua chanzo, na mama ajue kwamba hichi chanzo kilikuwepo tangu na tangu. Hichi chanzo kilishauzwa, aliyekomboa alikuwa ni Sabaya.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Godfrey Mzava akizungumza kuhusiana na swala hilo amemtaka mkuu wa wilaya ya Hai Amiri Mkalipa kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha chanzo hicho ambacho pia hupeleka maji katika bwawa la Nyumba ya Mungu kinalindwa kwa maslahi mapana ya wananchi wote na sio kikundi cha watu.
Na katika hilo hakuna namna yote ya kupindisha wala kulegalega. Tunakupongeza kwa hatua ambazo unaendelea kuchukua. Tunayo sheria namba 20 ya mwaka 2004, lakini pia iliyorejewa mwaka 2009 ambayo inaelekeza katika vyanzo vyote vya maji, mito, bahari, mabonde, maziwa na vyanzo vingine chemchemi, shughuli zote za kibinadamu ndani ya mita 60 ya chanzo cha maji haziruhusiwi. Sheria hiyo ipo wazi, inasimamiwa na watu wa mazingira, inasimamiwa na watu wa Wizara ya Maji kupitia mamlaka ya bonde la Mto Pangani. Kwa hiyo ndugu zangu, natoa wito na Mwenge wa Uhuru unaendelea kusisitiza na kuelekeza wananchi wote ambao wanafanya shughuli zao kwa namna yoyote ile, kwa kujua, kwa kutokujua, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, Mwenge wa Uhuru umekuja kutembelea hapa mahususi na kwa malengo mahususi. Hakuna kufanya shughuli zozote za kilimo, za kibinadamu na za namna yoyote ile ndani ya mita 60. Huo ndio msimamo wa serikali na hayo ndio maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikuelekeze, simamia utaratibu huo wewe na vyombo vyako vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa umetimiza wajibu wako. Haumuonei mtu yeyote ule. Simama katika mstari huo na hakikisha eneo hili linalindwa na kusimamiwa kadri ipasavyo. Na sisi tutapeleka taarifa kwa viongozi kwamba kazi hii unaifanya na umeanza kuifanya.